Sawa kocha, sawa tumeshinda sawa, lakini kwa mara ya kwanza kocha koma kumtoa Chama, kwa mara ya pili koma kumtoa Chama, kwa mara ya tatu koma kumtoa Chama, hata kama ameumia mwache acheze. E bwana, mashabiki zangu wote na wote ambao mnaniangalia, msisahau kusubscribe Maks Media, pate udambu udambu wote wa Kulya Boy, Sure Boy, mnyama mnyamwezi. Chao.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bwana tumepata bahati ya kukutana na Kulya Boy, au sio bwana? Kama ni mpenzi wa kufuatilia mitandao ya kijamii utakuwa unaifahamu hii sura hii bwana. Ukitizama hii miwani bwana unajua huyu jamaa ndio mwenyewe bwana. Bwana mambo vipi?
Shwari inakuaje?
Shwari.
Shwari kabisa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kama Mungu alivyoyapanga. Najua?
Chama alifanyaje?
Sawa, tunajua kwamba kocha kushinda tumeshinda, ila kwa mara ya kwanza koma kumtoa Chama, kwa mara ya pili koma kumtoa Chama, kwa mara ya tatu koma kumtoa Chama, hata kama ameumia mwache acheze.
Hata kama ameumia cheze hivyo hivyo.
Mwache Chama acheze kwa sababu Chama ndio kiungo pale Simba.
Hakuna kama Chama.
Hakuna kama Chama, na kama ulishawahi kutazama game za nyuma za ambazo Chama amecheza, Chama pale anacheza kama vile bomba ambalo linagawa maji Dar es Salaam nzima. Umeona? Yaani Chama niseme pale Simba ni kama mpishi. Anawapikia kina Saido, umeona? Anawapikia kina nani wale? Wakina Moses Phiri. Na mechi zote za nyuma ukiangalia Chama ndo amekuwa ametoa assist nyingi kuliko mchezaji yoyote yule. Alafu dakika 33 unakuja kumtoa Chama, una maana gani? Unataka nini kwa Simba? Au unataka nini yani?
Nataka ufungu.
Unataka na kweli alivyotoka tu Chama, watoto wakaanza kutusambulia kama nyuki. Kama nyuki. Simba amevurugika, hakuna ambaye anaangalia hata mpira jamani. Au tumeshika kichwa jamani. Mbeya City anatuvuruga. Mbeya City kwenu kuivuruga Simba kweli? Kweli?
Sema ule ushindi mlipata lakini kwa nani sana.
Ya mimi mwenyewe niseme tu ukweli, ushindi tumeupata tu, lakini kusema ukweli tu Samba tulipigiwa Samba. Mbeya City? Mbeya City alitupiga Samba. Acha. Mimi mpaka mwenyewe nikasema jamani, huyu kocha anachokitafuta kwa Simba ni kitu gani? Ama yeye anamuona Chama kama nani? Yaani niseme tu kwamba mimi kwa akili zangu timamu alitudhalilisha sisi mashabiki pamoja na Chama. Huwezi ukamtoa dakika 33. Alafu eti unamtoa Chama unamuingiza nani? Huyu nani huyu Matinya. Wanamuita Angasui nani? Kibu Dennis. Mtu akichukua mpira anapaisha, haoni goli. Akichukua pasi anachukuliwa. Atoi pasi za maana, lakini Chama akitoa pasi anatoa pasi ambazo zina key point.
Anampa boko anafunga.
Anampa boko anapiga anatia kitu. Haya, yeye tengenezewa goli, akapewa mpira akapaisha. Mpira unaokuta huko kule Coco Beach. Umekaa umetulia. Kitu gani sasa hicho?
Kumbe ulienda Coco Beach ule.
Mpira aliyopiga Kibu Coco Beach. Alafu ndo kocha anasema kwamba ndo wachezaji ambao aliwapa nini? Aliwapa zawadi kwenye mazoezi. Sisi tunataka umpe zawadi mchezaji akiwa uwanjani.
Kwa hiyo kosa kubwa sana kumtoa Chama.
Yaani hilo ni kosa kubwa. Yaani kocha niseme tu ni kweli, ni kama mtoto aliyeambiwa nenda kae na wageni. Alafu alivyofika pale kocha ule mtoto akaanza kula nyama. Kwa kocha ni sawa sawa kama vile amepewa kula na wageni, afu akaanza kuchukua paja. Ni kosa kubwa sana, na ameanza kumtoa Chama dakika 33. Na katio Chama ndo kiunganishi, ndo Chama ndo kama injini. Yaani kwa sisi kwa watu ambao ni watoto wa Kishua, Chama ni kama mboga za majani kwenye familia ya Kishua. Haiwezi kukosekana kwa sababu kile ndio kiunganisha chakula. Unamtoaje Chama? Mboga za majani wazitoaje? Unaacha Matinya manyama nyama, unaacha si kitu gani? Kwani yani mimi yani niseme tu ile ukweli, mimi kocha alinivuruga sana mpaka nikahisi nyuki, yani nikahisi kama nyuki ananipigia kelele kwenye masikio. Yaani alinikera, alinichafua kocha.
Alikuvuruga.
Alinivuruga kichwa kwa sababu watu wote si tumekuja pale kuangalia samba, jinsi mpira unavyopigwa. Sasa haya, wewe unaenda kutolea Chama, umeona mpira ulivyovurugika mpaka watoto wakapata goli.
Manula naye pia ujinga ujinga wake anafanya hivyo, unashangaa mpira umeingia golini. Hiyo yote kwa sababu unakuta kwamba muunganishi ambaye ni Chama hapa kiunganishi hayupo. Unaona kabisa watu walikuwa wanapoteza pasi, wakipewa pasi hawafiki, wanarudi tu nyuma, tunashambuliwa, tunapigiwa mpira na watu wako. Jamani, kweli watu wako pungufu, tunapigiwa mpira kama yani mpira ulikuwa unapigwa kama tuko Mbeya City, lakini sio kama tuko kwa Mkapa. Unajua? Yaani sisi tulikuwa tunachezewa samba kama tuko ugenini, kama tunacheza mpira kwenye majaruba.
Hapo mgenini. Kwa Mkapa toki.
Kwa Mkapa huwa hatoki mtu kweli, lakini anatoka mtu lakini kwa fedhea. Sijui kama ananipata. Sisi tunachezewa mpira kama tuko sebuleni, yani ta ta ta, kama watu wanacheza PlayStation ta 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 ta, wale watoto wale. Unajua? Mimi kocha alinichanganya sana. Sana alinichanganya kocha.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji bwana, tupo na Kulya Boy. Koma kumtoa Chama.
Yeah.
Kome kabisa.
Koma kabisa kumtoa Chama kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili, koma kumtoa Chama. Kwa mara ya tatu, koma kumtoa Chama. Hata kama ameumia, mwacha acheze. Chama ndio generator Simba. Hakuna kama Chama. Wapo lakini watafata. Lakini Chama ni the best Simba.
Okay, Kulya Boy, ulifikiria nini hadi ukaamua kutoa hiyo clip ambayo ilisambaa sana mtandaoni baada tu ya Chama kutoka?
Ya kitu ambacho mimi nilifikiria ni pale mtaani kuna sehemu nilienda kuangalia mpira, ilikuwa kwenye kibanda cha watu wanaonyesha mpira pale. Kwa hiyo nilipoingia pale watu, yani pale kocha dakika 33 alivyomtoa tu Chama, kila mtu pale alifanyaje? Alipigwa ile butwa, yani paka mashabiki wengine wa Simba wakatoka nje wakavua shati, umeona, wengine wakaanza kufanyaje? Wakaanza kuwa kama hivyo wanataka kugombana. Kwa hiyo mle pote mle niseme ule kile kibanda chote watu walivurugwa. Umeona? Kwa sasa kumbe nikaona kumbe Chama ana umuhimu sana Simba. Na alivyotolewa kumbe Chama ana watu wengi ambao wanampenda pale Simba. Umeona? Kwa sababu nikiangalia alivyokuwa Berkane, alicheza akaenda Berkane, lakini wakaamua tena kumrudisha. Si kwamba ni watu ndio wamekaa kwamba ndio Chama arudi, ila tu ni mashabiki ndio walitamani kwamba Chama aje. Kwa hiyo Chama alivyorudi kutoka Berkane alikuja kwa nguvu ya mashabiki. Na alipokelewa vizuri. Na watu wanaamini kwamba mtu anapoenda Berkane akirudi huku mpira tena hamna tena kucheza, tena hajui tena kucheza mpira. Lakini Chama amerudi na mpira huko vile vile. Na anacheza na pasi zake ni zile zile, anatoa pasi vile vile. Kwa hiyo mimi jinsi nilivyoona vile watu wameumia, watu wengine wakavua shati, wengine wakataka kupigana, nikasema Chama ana kitu. Chama ni ana kitu Simba, ingawa kwa mimi pia ni shabiki wa Simba, lakini nikaamini kwamba Chama ana nguvu sana. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho nilichokifanya mimi nikatoka muda ule ule dakika 33 ile ile, na mimi pia nikatoka nikaenda kurekodi ile clip.
Kipindi cha kwanza kile kile.
Kipindi cha kwanza kile kile. Nikarekodi clip, nikakaa nayo kwanza, nikatulia mpaka mpira ulipoisha, nikatupia.
Kwa huku kuangalia mpira hadi ukaisha.
Mimi sikuangalia mpira mpaka umeisha. Nilivyo ile vurugu, maana pale palikuwa kuna vurugu. Na kulikuwa kuna vurugu kweli, kwa sababu tena palikuwa tena hakuna mpira tena. Kwa sababu hawakukaa watu, tulikuwa tunaangalia tumesimama. Umeona?
Baada tu ya kutoka chuo Chama.
Baada tu ya kutoka tu Chama, watu hawakukaa, kila mtu hamna aliokaa, viti vikarushwa, mabenchi hivyo. Umeona?
Okay, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Victor Joseph Walioba, aka kama Kulya Boy, kutoka Kiagata City, Musoma, Mara, Tanzania. Yeah.
Kwa nini Kulya Boy?
Kulya Boy niseme kwamba mimi ni kama mimi Kulya Boy, mimi ni Mkuria, ni mzaliwa wa Mara, wilaya ya Musoma, kitongoji cha Kiagata. Ambaye anakataa kataa, ambaye anakubali akubali. Mimi ndo niseme ndo comedian wa kwanza wa Kikurya. Alikuwepo Mwitamalanya, lakini mimi ndo nimekuja tena.
Ndio maana ukajiita Kulya Boy.
Ndo maana nikajiita Kulya Boy kutokana na jinsi kabila yangu lilivyo, kwamba Mkuria na mimi pia ni Kulya Boy. Yeah, yani kijana wa Kikurya.
Kijana wa Kikuyu.
Kijana wa Kikurya, yani Kulya Boy. Sure boy, mnyama mnyamwezi kutoka Kiagata City na madini yake haya hapa. Unyama kama yote.
Naona umeupiga ndugu yangu.
Unajua nikwambie kitu kimoja ni kwamba huwezi kwenda kuomba kazi afu umevaa cheni. Mtu aliyevaa cheni haombi kazi.
Haombi kazi kabisa.
Haombi kazi. Yaani mimi nimepiga madude ya Uturuki, aenda kuomba kazi, aenda kuomba kazi ya nini sasa?
Na unalipa shilingi ngapi?
Nani mimi? Nini?
Unalipa shilingi ngapi kienda kuomba kazi wakati una madude
Eti haya nilipo 150,000 akatoni nimevaa tu hii cheni tu ni zaidi hata 150,000.
bei gani?
Hii cheni hii hapa kama 300,000 hii hapa.
Kitatu.
Haya kuna 150,000 ngapi pale? Kama hizo mbili. Alafu OG sio Karume wala sio Kariakoo. Hii imepanda ndege. Sawa?
Umepanda ndege.
Acha hao ambao wanavaa uchafu wa Karume na Kariakoo ngoja wavae, lakini sisi ambao tunajua maana ya unyama ndio maana tunapiga, tunazingatia. Yaani mimi bora nikose hata kula, nikose hata chochote, lakini unyama nipate. Unyama. Niko tayari nichukue unyama wote, nitie kwenye jagi, nikoroge yale maji yake, nimimine kwenye kikombe na kunywa. Nalala. Imradi tu nipate unyama basi.
Huu unyama wote huu una nani bei gani? Unyama wote huu.
Hapa kamera ngoja iongee. Mnaona shingo yote limejaa unyama hii. Mnaona shingo yote imejaa unyama hii. Sasa wao ndio watapiga mahesabu huko, wamekaa kwenye kochi, watapata majibu kwamba ni shilingi ngapi.
Nimeona hii hapa Konde Boy vipi? Alikupa Konde nini?
Hii hapa alirusha. Tulikuwa sehemu moja pale wapi Mtwara. Akatoa akarusha, mimi nikaiwahi.
Umewahi? Au sio alikupa kisirisiri?
Nikaiwahi. Hajanipa kisisi, hii niliwahi. Hii Konde Boy kwa sababu ni msanii ambaye namkubali kinyama sana.
Oh, unamkubali Konde Boy.
Konde Boy.
Wana mtu alo ulienda kufanya nini?
Mtwara tuenda kwenye show kwa sababu sisi kwenye familia yetu tuko hao watano. Ni Bana Boy, nani mwingine? Nini nani Van Boy, Konde Boy, alafu mwingine nani anaitwa hapo? Nani anaitwa yule? Nani yule? Nani yule jamaa hapa anaitwa nani hapa? Alafu ndo nafuata mimi ndo wa mwisho Kulya Boy. Katika familia yetu tuko watano, mimi ndo wa mwisho. Kama wanakataa wakatae, kama wanakubali wakubali. Na kama wananikataa niweke pembeni, na mimi nikae ni wakatae. Kwenye familia yetu tuko hao watano tu. Kaka yetu mkubwa Bana Boy.
Bana Boy ndio kaka yenu.
Ndo kaka yetu mkubwa, afu anafuata Van Boy, afu anafuata Konde Boy. Alafu anafuata nani? Star Boy. Anafuata Star Boy, alafu anafuata mimi Kulya Boy. Wote tunavaa.